Lakini moja kati ya kitu ambacho kimeweza kufanyika all the way from Dar es Salaam, tuliweza kuona the way ambavyo ile ilikuwa inafahamika kama faraja ya tasnia.
For real. Faraja ya tasnia.
Tuliweza kuona ni like tafrija fulani, hafla fulani hivi imewakutanisha wasanii, lakini pia tuliweza kuona pia watu wengine tofauti tofauti, viongozi wa serikali kuhakikisha kwamba wanaweza kushiriki kwenye ile harakati ambayo ilikuwa imeandaliwa.
Kama hafla fulani. Yes.
Ni kitu cha tofauti kinoma, kwa sababu unaambiwa hivi vitu bana vitokee kila mara na sio kila nchi vitu kama hivi vinafanyika. Kwa hiyo faraja ya tasnia, of course, kwa mtu ambaye alikuwa afahamu, ni msanue kwamba it's like ni hafla fulani ambayo iliandaliwa kwa ajili ya kuwakumbuka wale wasanii ambao big time wamepotea kipindi fulani cha nyuma sana, lakini pia tunaendelea kuwakumbuka kutokana na vile vitu vingi sana ambavyo wamefanya kwenye tasnia ya burudani. Na tukizungumzia wasanii, maana yake sio wasanii wa Bongo Flava peke yake, labda tuliweza kuona wasanii tofauti tofauti Bongo Flava, lakini pia tuliweza kuona wasanii wa Bongo Movie au sio bana, na wasanii wengine tofauti tofauti ambao waliweza kuhusika kwenye vitu kama hivyo, si ndio?
Yes, for real mzee.
Kitu kama hichi kimeanzishwa ni kitu kizuri of course kwenye tasnia, lakini pia na nchi ya Tanzania kwa ujumla, si ndio?
Ni kitu kizuri lakini pia ni kitu kikubwa sana kwenye tasnia. Of course, nimesikiza interview baadhi, unajua weekend nzima ni hii issue ni kama ili take over. Kwa hiyo nilijaribu kusikiza interview za watu baadhi, lakini pia ma superstar nikimaanisha celebrities na nini, wakawa wanasema kwamba hichi kitu kimekuwa na desturi ya kutokea, lakini sio kwa ukubwa huu. Yani kulikuwa kuna zile labda unakuta familia ya fulani au waigizaji wanaamua kusherehekea siku ya mtu fulani au wanasherehekea vifo vya watu kadhaa, labda dua na nini, lakini sio kwa ukubwa ambao kama tumeona ile ilivyofanyika weekend hii.
Yeah, sure. The way ambavyo faraja ya tasnia ilivyofanyika, yeah.
Yes. Kwa hiyo hii imekuwa ni ya kitofauti sana, lakini pia inatia moyo na of course tunaweza tukasema kwamba kuna namna fulani hivi inawafariji wafiwa, unajua Yani kuna namna wanaona kama okay, kumbe at least yani ndugu zetu wanathaminika till today kwa sababu ya vile ambavyo wamewahi kuvifanya before.
Yeah, sure. Na ukisikia tu neno faraja ya tasnia, maana yake unajua nini ambacho kinaweza kuhappen. Tuliweza kuona pia baadhi ya wasanii wa Bongo Movie, lakini pia wasanii wa Bongo Flava waliweza kuhusika mule ndani. Tuliweza kuona baadhi ya viongozi wa serikali ambao walikuwa wanaiwakilisha vizuri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuliweza kuona vitu vingi sana ambavyo viliweza kufanyika.
Yeah.
Unajua hichi kitu mimi kimenishtua, nikaona it's like kumbe kuna vitu vizuri ambavyo vinaweza vikafanyika, alafu tukaendelea kuonekana kwamba Tanzania tunaendelea kuthamini vile vitu ambavyo watu wengi sana wamevifanya. Unajua kuna wasanii wengi ambao wamefanya mambo makubwa sana, umeona bana. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona pia ambacho kiliweza ku be introduced there, niliona issue ya mkono wa mama. Tuliweza kuona baadhi ya zawadi ambazo ziliandaliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuliweza kumuona Mama Kanumba, lakini pia tuliweza kumuona mke wa marehemu Sajuki, si ndio?
Yes, Wastara.
Hapa namzungumzia Wastara, aliweza kuonekana pia pamoja na mtoto wake, lakini pia tuliweza kumuona mmoja kati ya mwakilishi wa lile kundi la The Mafik, pia tuliweza kumuona Hamadai, si ndio?
Yeah. Yeah, wa The Mafik anafahamika kama Hamadai. Yes, yeah.
Aliweza kuhusika pia. Kwa hiyo it's like ni vitu vingi ambavyo viliweza kuandaliwa vinaonyesha ni namna gani ambavyo tunaendelea kuenjoy yale maisha ambayo wasanii wetu waliishi kipindi cha nyuma, si ndio?
Yeah, I believe that.
Yeah, kabisa. Na sijajua, labda nikuulize sasa kwa sababu tumeona picha nyingi sana za wasanii ambazo zimeweza kuonekana kupitia hiyo faraja ya tasnia. Ni msanii gani ambayo picha yake ulivyoiona tu? Unajua kuna yule msanii ambaye ukiiona tu picha hivi unaanza kurevise yale matukio mengi ambayo aliyafanya kipindi cha nyuma na the way ambavyo watu walikuwa wanaenjoy kile kitu ambacho anakifanya pia. Msanii gani chapchapu ambaye yani picha yake ilivyokuja tu hivyo ukasema okay, huyu jamaa bana kuna kitu fulani ambacho aliondoka nacho?
Sharo Millionaire.
Sharo Millionaire.
Yes. Mi ni shabiki wa Sharo Millionaire. Of course niliwahi kuwa shabiki wa kazi zake kwa sababu hayupo nowadays, lakini kazi zake zipo. Kwa hiyo still naendelea kushabikia kile ambacho aliwahi kukifanya kwenye tasnia.
Yes.
Lakini pia Sharo Millionaire alikuwa ni msanii, alikuwa na rap. Kwa hiyo kuna track zake ashai kuchapa, kuna moja alipiga na Rich Mavoko.
Oh mama. Kuna maneno fulani hivi alikuwa anazungumza, oh mama, maplasta mengi nini.
Unajua Plaster nyingi alafu swags nini.
Unajua yule jamaa alikujaga na kitu chake cha tofauti yani.
Yeah.
That's why watu walimkubali pia. Alikuja na kitu cha tofauti ambacho kilikuwa hakifanyiki kabisa. Tuliona the way ambavyo walikuwa wanashirikishwa kwenye ngoma pia tofauti tofauti na nini.
Yeah, movies pia of course. Yani nilivyokuwa nikiona picha ya Sharo Millionaire of course, kuna namna fulani hivi nilikuwa nasema okay, lakini pia Gardner G Habash. Yani of course ni wengi lakini mentioning few ndo wao, Sharo Millionaire, Gardner G Habash na Albert Mangwair mostly, yeah.
Gardner G Habash. Mangwair. Mzee wa music. Kama kaa ukimsikiliza Mangwair kwenye zile ngoma zake ambazo alivyokuwa na flow na nini na yeah, of course, na yani wasanii ni wengi of course, lakini pia mimi pia kwa upande wangu sasa kwenye side yangu mimi kati ya mtu ambaye nimeona pia yani hata kifo chake kilivyotokea, the way ambavyo watu waliumia sana na kile kitu ambacho kiliweza kufanyika ni marehemu Steven Kanumba bana.
Bana. Kuna namna fulani hivi. Steven Kanumba, yeah.
Steven Kanumba ni moja kati ya mchizi ambaye alikuwa anakichafua sana kwenye game ya filamu. Mpaka this time around, just imagine Kanumba angekuwepo.
Yani kuna vitu vingi sana ambavyo Tanzania tungekuwa tumevifanya kwenye filamu, umeona bana, kwenye vitu vingi ambavyo havijatokea bado kwenye filamu, kwa sababu kama unamkumbuka Kanumba ni mtu ambaye hata filamu zake the way ambavyo alikuwa anaziandaa zilikuwa zina utofauti wake, yani zilikuwa ni classic na alikuwa ameshaanza kupasua kimataifa.
Yangekuwa yametokea mengi. Classic, unajua eh.
Tuliweza kumuona alikuwa ashaanza kuonekana na wasanii kutoka Nigeria, si ndio?
Soko la Nigeria alikuwa ame take over kinamna fulani, yes.
Of course alikuwa anafanya nao kazi, tukaona the way ambavyo pia alikuwa anawasaidia wasanii wengine ambao wanatamani sana kuonekana kwenye tasnia ya filamu. Kwa hiyo mambo yakawa yanaenda vizuri sana.
Yeah. Ameinua vijana wengi of course. Amewapa watu wengi superstar.
Wengi kinoma. Wengi kinoma. Na ukiangalia hata msiba wake the way ulivyotokea, unajua ukizungumzia misiba mikubwa ya taifa la Tanzania, yani msiba wa marehemu Steven Kanumba huwezi ukauacha kutokana na vitu vingi ambavyo viliweza kuhappen kipindi kile ambacho mchizi aliweza kuondoka.
Ilikuwa 2012 hiyo.
Na 2012, si ndio?
April 7 kama sikosei. Waga na share siku moja na marehemu Karume.
Aprili 7.
Yes, ilikuwa ni 2012 Karume, yep.
Yeah, Karume. Ah, okay. Tarehe 7 mwezi wa 4.
Ilikuwa ni mwezi wa 4. 7 mwezi wa 4 nadhani mwaka 2012.
Hatari sana. Of course watu wengi waliweza kuumia na mtu ambaye anacheki this time atajua kwamba nini ambacho tunakizungumza, kwa sababu it's like ni huzuni fulani hivi ambayo watu wengi sana kibongo bongo tunayo, lakini pia na wasanii na watu wengi ambao wanakuwa wanajua kitu gani ambacho kiliweza kutokea.
Yeah.
Hasa kwenye ile issue bana, kuna baadhi ya wasanii ambao waliweza kuhusika pia, tukaweza kuwaona pia wakaweza kuzungumzia kile kitu ambacho kimeweza kufanyika kuhusiana na faraja ya tasnia na watu wengi ambao wameweza kuhusika kwenye kuandaa hii siku na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Wamezungumza watu wengi sana mpaka wale watu ambao walifiwa na ndugu zao, Mama Kanumba alikuwepo, kina Wastara kama nilivyozungumza, lakini pia na watu wengi sana ambao waliondokewa na ndugu zao. Sasa tuko na Irene Uwoya ndani ya The Infotainment, pia aliweza kuzungumzia hii harakati ya faraja ya tasnia, lakini pia na the way ambavyo wasanii wanajaribu kutengeneza mazingira fulani kuhakikisha kwamba anasema hata wewe unaweza ukaondoka leo, kesho unaweza ukaondoka, si ndio?
Sure. Yep.
Kwa anytime kinaweza kika happen. Lakini pia this time tunajua ameshageukia upande wa pili. This time tunajua na ministry yake nini, mama mchungaji fulani hivi kimtindo, so mbaya. Lakini tukamsikia Irene Uwoya anafunga nini kuhusiana na faraja ya tasnia na kile kitu ambacho akimeweza kuhappen siku ya weekend ya Jumamosi. Yes.
Wepo wakaenda. Kwa hiyo tujue kwamba na sisi tunaenda huko, tunapita. Kwa hiyo tunapokuwa hapa duniani tufanye yale ambayo yanampendeza Mungu, tuondoe chuki, tupendane. Kama unaweza kumsaidia mtu msaidie, lakini cha muhimu zaidi tufanye yale yanayompendeza Mungu, kwa sababu safari yetu hatujui inatokea muda gani, saa gani, inawezekana ni sekunde kutoka sasa au dakika. Kwa hiyo tufanye tu mazuri yanayompendeza Mungu ili tuweze kufika ambapo tunatakiwa kufika.
Mama mchungaji tunamuita hivyo eh? Au tunakuwa tunazingua?
Mama mchungaji huyu bana.
Bana, Irene Uwoya ameweza kuzungumza, tumemsikia anakuambia kwamba kila mtu anaweza, yani kila mtu atakufa of course. Na inategemea na siku tu. Kila mtu amepangiwa siku yake. Kilango mimi inaweza kaa siku yangu leo, inaweza ikawa siku yako kesho fresh tu, afu mambo mengine yote yanaweza kuendelea. Au unaogopa kuondoka mzee?
Hapana, for real, hicho ni kitu ambacho kila mtu atakipitia of course. So hakuna haja ya kuogopa mzee wangu.
Yeah, of course ni njia ya kila mtu. Yeah.
Ni kujiandaa tu wanasema. Na ndio kitu ambacho kinatakiwa kufanya.
Utengeneze njia ikae vizuri.
Yes.
So unakuwa na mambo fulani hivi ya mikunjo mikunjo, ueleweki wewe ni wa moto ni wa baridi, au wewe yani wewe ni uvuguvugu, wewe ni moto, wewe ni baridi, ueleweki, si ndio?
Unajua. Unakuwa mieyusho mingi, unajua. Yep.
Unatakiwa ukae kwenye njia kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda fresh, si ndio?
Yep.
Lakini pia out of Irene Uwoya bana, tuliweza kumsikia pia Johari, si ndio? Anaitwaga Blandina Chagula. Mmoja kati ya mwanadada ambaye amefanya kazi nyingi sana na wasanii ambao wameshaondoka. Ukimzungumzia marehemu Steven Kanumba, aliweza kufanya naye kazi nyingi sana. Ni mmoja kati ya mwanadada ambaye amemzungumzia Kanumba kwenye vile vitu vingi sana ambavyo aliweza kufanya kwenye tasnia mpaka this time around. Lakini pia amezungumzia issue ya faraja ya tasnia kwa sababu ni mmoja kati ya mtu ambaye yupo kwenye kamati ile ambayo imeweza kuandaa huo mchongo mzima, watu wakaweza kuona kile kitu ambacho kimeweza kuhappen this weekend. Johari Blandina Chagula ndani ya The Infotainment ana speak here.
Hili jambo, huu ni mwanzo tu, hiyo ni mwanzo wa hili jambo, na uzuri ni kwamba hili jambo si kwamba la kusema ni la mtu mmoja, hapana, ni jambo la wasanii wote wa fani mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo ambalo litakuwepo kila mwaka, na kama maombi ambayo yameombwa sana, na tunashukuru Mungu kwamba ni kitu ambacho kimeweza kukubalika. Kwa hiyo litakuwa linaendelea kila mwaka, na ni jambo zuri kwa kutenga siku moja mkakutana kwa ajili ya kuwaenzi wenzenu kwa pamoja. Hili jambo, huu ni mwanzo tu, hiyo ni mwanzo wa hili jambo, na uzuri ni kwamba hili jambo si kwamba la kusema ni la mtu mmoja, hapana, ni jambo la wasanii wote wa fani mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo ambalo litakuwepo kila mwaka, na kama maombi ambayo yameombwa sana, na tunashukuru Mungu kwamba ni kitu ambacho kimeweza kukubalika. Kwa hiyo litakuwa linaendelea kila mwaka, na ni jambo zuri kwa kutenga siku moja mkakutana kwa ajili ya kuwaenzi wenzenu kwa pamoja.
Johari ameweza kuzungumza, ameweza kuspeak kuhusiana na hiyo harakati nzima ambayo imeweza kuhappen kwenye Faraja ya Tasnia. Hivi ukimzungumzia Johari na Kanumba, unakumbuka kipindi kile mzee?
Johari. Johari na Kanumba.
Kuna movie moja hiyo alitoa inaitwa Johari, kama unakumbuka kipindi kile ambacho Kanumba yuko na Ray, afu anamgombania mtoto Johari.
Johari, yep.
Mtoto Johari anasoma, unaona bana.
Bwana bwana, wahenga sasa.
Au kuiangalia nini mzee?
Of course mimi nimeziangalia zote.
Si ndio eh?
Yaani movie zote za Kanumba mzee wangu mimi nimepata chance ya kuzitazama. So naelewa unyama wake, I mean umafia wake kwenye kuigiza, lakini pia Johari nimekuwa nikimuona kwenye kazi hizo, lakini pia hata kazi zake za sasa hivi bado anakimbiza kina manoma kwenye hizi series za hapa na pale mzee wangu. Johari pia bado ni kichwa, you know that.
Yeah, na ukizungumzia chemistry fulani ambayo ilikuwa ya tofauti kinoma noma kipindi kile ambacho tunaangalia zile filamu za nyuma, Johari, Kanumba, kina Ray, lakini pia kina Aunty Ezekiel kipindi hicho cha nyuma. Unajua Johari na Kanumba ni moja kati ya chemistry fulani ilikuwa ya kizazi sana kwa sababu the way ambavyo walikuwa wanaigiza. Yaani movie yoyote ukimkuta Johari na Kanumba, unaambiwa ni hatari. Lazima uone unyama mwingi sana ambao uko kule ndani. Lakini pia out of Johari na Kanumba kuna wasanii wengi, kina Sajuki pia. Unamkumbuka pia Sajuki, ni moja kati ya mshikaji ambaye of course kifo chake na chenyewe kilisikitisha watu wengi kwa sababu ni mchizi ambaye alikuwa ameshafanya poa, anaendelea kufanya poa kwenye tasnia ya filamu. Kwa hiyo baada ya kuondoka na mambo mengi sana yakaweza kuzungumzwa. Lakini pia kuna watu wengi kina Mzee Majuto, umeona bana.
Ah, bwana bwana.
Moja kati ya mtu ambaye ukimzungumza hivi, nikimzungumzia Mzee Majuto, wewe kinachokuja akilini kwako ni nini?
Yeah, King Majuto.
Kwa sababu alikuwa anafanya vitu vingi sana, vingi kinoma yani.
Okay, ni comedies tu, zile movies za comedy. Of course, yani nakuwa nazikumbuka kwenye engo hiyo, yes. Kuna baadhi ya movie ambazo alikuwa anatisha kina manoma. Kwa hiyo when it comes unalisikia jina la King Majuto, ah, mzee wangu.
Amefanya vitu vingi sana.
Sana, for real.
Washikaji zetu wa Tanga watakuwa wanaelewa kile ambacho tunakizungumza.
Yeah.
Alikichafua kinoma na aliheshimisha Tanga of course. Kwa sababu nimeweza kusikia pia baadhi ya wasanii wengi wamezungumza kwamba Mzee Majuto alikuwa na nafasi kubwa sana wewe kuingia kwenye tasnia.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo it's like kuna mwanadada anaitwa Chuchu Hans kama unampata.
Chuchu Hans. Yes, nampata.
This time around ni mama watoto wa Ray Vincent Kigosi, I'm sure that. Na yeye alikuwa kwenye hii hafla pia akasema Mzee Majuto ni moja kati ya mtu ambaye alimsukuma yeye kuingia kwenye tasnia ya sanaa ya filamu. Kwa hiyo it's like tukimwona Chuchu Hans, tukiona wasanii wengine wengi ambao wanafanya poa pia, kuna watu ambao walikuwa nyuma yao wamefanya vitu vikubwa na kila kitu kimeweza kwenda fresh kabisa, si ndio? So mbaya.
Yeah, believe that.
Yeah, so mbaya. Kwa hiyo ilikuwa ni page namba 1 hiyo imetisha kama hivyo, lakini pia tuendelee kuwaombea of course wale watu ambao washaondoka wametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapumzisha salama, lakini pia tunasemaga awapunguzie adhabu ya kaburi, si ndio?
Sure.
Ili kila kitu kiweze kwenda.